Yes bana, hujambo na karibu sana kuangazia kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya michezo, ikiwa ni siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 7 2023. Nikukaribishe na niseme naomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa habari hizi za michezo pamoja na burudani ambazo zimeweza kuandikwa kwenye magazeti ya hii siku ya leo. Hatimaye kubwa zaidi, namba 6 wa Yanga ajulikana. Ni mchezaji ambaye aliweza kutambulishwa usiku wa kuamkia hii siku ya leo. Jezi nambari 6 ameweza kutambulishwa rasmi kabisa. Ni nani huyo? Je, ana uwezo kiasi gani? Basi magazeti ya hii siku ya leo yameweza kuweka wazi uwezo wa mchezaji nambari 6 mpya wa wananchi Yanga. Lakini vipi kuhusiana na dili la Luis Jose MIQUESSONE kuweza kuhamia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mara baada ya rais wa heshima wa wekundu wa Msimbazi Simba hapo siku ya jana Mo Dewji kuweza kutoa tamko kuhusiana na Luis Jose MIQUESSONE? Ni tamko gani hilo ambalo alitoa Mo Dewji? Basi na kusihi ungana nami. Lakini pia kuna habari inayohusiana na mchezaji Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka kwenye kikosi cha wananchi Yanga rasmi kabisa na kuelekea kule nchini Misri kwenye klabu ya Pyramids FC. Kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho uchambuzi wa habari hizi za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Bila kupoteza wakati, tunaanza gazeti kubwa kweli kweli, gazeti la Jamvi la Habari lenyewe limeanza kusema namba 6 wa Yanga huyu hapa, lakini Peter Banda kumpisha Luis Jose MIQUESSONE ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Uhuru wenyewe wanakuambia ya kwamba Simba tam kila kona, lakini pia anakuambia Lilepo awagawa makocha wa Yanga. Huyu ni Makabi Lilepo, mchezaji ambaye alikuwa akitajwa sana kuweza kutoka wananchi Yanga, tunaambiwa amewagawa makocha. Lakini sasa gazeti kubwa la Mwanaspoti linasema ya kwamba winga wa boli katua Yanga ya noga booster zote ndani ya nyumba. Lakini pia hapo siku ya jana jezi nambari 6 ameweza kutambulishwa ni mchezaji kutokea ndani ya klabu ya Marumo Gallants, huyu anaitwa Skudu na ameweza kusajiliwa na kikosi cha wananchi Yanga. Na hapo siku ya jana basi Yanga wameweza kumtambulisha rasmi Skudu kuweza kuwatumikia wananchi Yanga. Lakini pia gazeti Mwanaspoti linasema sababu tatu za mshusha Shaban Idi Chilunda Simba Sports Club. Huyu ni Shaban Idi Chilunda, tunaambiwa ya kwamba kuna tetesi huenda akatoa viunga vya pale Msimbazi Simba. Hili ni gazeti Mwanaspoti. Gazeti la Uelekeo, Mo Dewji anakuambia Simba ikitaka kitu inapata, lakini Fiston Mayele faida kibao Yanga amewapatia. Lakini vyuma vipya kutambulishwa siku tatu mfululizo ndani ya Simba Sports Club. Vipi kuhusiana na kibegi cha jezi mpya za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club? Tunaambiwa kwamba kibegi kimefika kule mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kupanda kwenye mlima Kilimanjaro na kwenda kutambulisha jezi juu kabisa ya mlima wa Kilimanjaro. Lakini naambiwa ugumu wa jezi za Simba Sports Club kileleni Kilimanjaro. Lakini striker mpya wa Yanga afunguka. Hii ni klabu kubwa ambayo ukicheza unajitafutia soko la kusajiliwa na timu nyingine kubwa zaidi nje ya Afrika. Hili ni gazeti la Nipashe. Lakini wakati wa kuhojiana mambo ya msingi Simba na Yanga ni sasa, gazeti hili limeweza kuandika hivyo. Lakini gazeti Mwanahabari na habari picha hapa ikiwa inamuonesha Luis Jose MIQUESSONE aachana na National Al Ahly. Lakini pia kuna taarifa inayohusiana na aliyekuwa kocha mkuu wa wananchi Yanga Nasreddin Mohamed Nabi akuweza kujiunga na kikosi cha FAR Rabat cha pale nchini Morocco. Lakini Yanga waendelea kujifua kambini kwao Kigamboni. Lakini Mo Dewji aingilia kati sakata la Clatous Chota Chama, na swala hilo lilikwisha kumalizika mara baada ya Chama kukubali aishe na kuamua kuelekea nchini Uturuki kwenye kambi Ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini Wamachinga lenyewe limeandika Mgunda bado pasua kichwa Simba Sports Club, na aliyekuwa kocha wa Yanga Nabi atua Farabati pale nchini Morocco. Hili ni gazeti la Wamachinga. Gazeti la Habari Leo linasema kipa Mkamerun kufunga usajili Simba Sports Club, lakini Mkude amwagia sifa kocha Gamondi. Huyu ni Jonas Gerard Mkude, mchezaji mpya kabisa wa wananchi Yanga. Tunaambiwa kwamba amemwagia sifa kocha mpya wa Yanga, kocha Gamondi. Na kwa kufikia hapa tunakuwa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari hizi za michezo pamoja na burudani ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya hii siku ya leo. Nambari 6 wa Yanga amekwisha kutambulishwa Skudu, lakini Peter Banda kumpisha Luis Jose MIQUESSONE kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na kwa habari nyingine nyingi na kusihi endelea kusalia nasi kwa sababu kila muda tunakuwa tunakuwekea hapa hapa taarifa zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanasomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama kengele, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kila siku. Asante sana na ukawe na siku njema.